Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pamoja na vikundi viwili vya kina mama ambayo ni Mashujaa na Women Foundation kwa ajili ya kuwapatia msaada wa cherehani ambavyo nimevitoa mimi mstahiki meya kupitia ofisi yangu, lakini vile vile niko hapa kwenye kiwanda hiki ambacho ni wadau wameniunga mkono ambao wenyewe watatoa sasa mafunzo ya namna ya kutumia cherehani hivi nilivyotoa leo, ambao ni seti mbili, maana yake ni viwanda viwili, maana seti nzima ya kiwanda kizima cha ushonaji ni cherehani vitano vikubwa vya mashine. Kwa sio zile cherehani vya kawaida, ni mashine tano za ushonaji. Kwa maana yake kwa vikundi viwili tumetoa mashine 10 leo za ushonaji, ambao sasa wenzetu Specials Tanzania watatusaidia kutoa mafunzo ya namna ya kutumia hizo mashine kwa muda wa miezi mitatu pamoja na utayarishaji wa nguo mpaka kuingiza sokoni. Kwa leo tuko kwenye hafla ndogo hapa ya makabidhiano kukabidhi hizo mashine kwa vikundi hivyo viwili ambavyo vyote vinatokea manispaa ya Ubungo.
Thamani yake shilingi ngapi?
Tunakadiria thamani yake ukiweka kila kitu inaweza kufika mpaka kwenye milioni kati ya milioni 17 mpaka 20. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vya kuassemble ukiviweka vidogo vidogo, hii mashine tu zenyewe zina 10 zina thamani kama ya milioni 15. Maana mashine moja ni milioni 1.500,000. Kwa ukiweka na vitu vingine vidogo vidogo inafika mpaka milioni 17 mpaka 20.
Labda sasa lengo ni nini la kutuma shilingi hizi kwa wamama?
Tumesema tumezoea, mimi kila siku mimi nikitoka kwenye media natoa mikopo, nimeona nije na namna nyingine. Naweza nikaomba wadau wakanisaidia vitu bure, alafu nikatoa misaada kwa baadhi ya vikundi ambavyo vinaonyesha ni jitihada za kufanya ujasiriamali. Ile lengo letu ni programu nyingine tofauti kabisa na ile ya mikopo. Hii programu yangu naita ni uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Kwa hiyo nataka mwanamke sio tu kwamba anamwambia kopa afu baadaye namwambia tu hela hujakopa hujarudisha, hapana. Hii naingia ndani kabisa field kuona wapi amekwama, ana interest ya jambo gani, anataka kujua kitu gani, na nikimsaidia kitu gani kitamfanya aishi miaka 20 kunikumbuka kwamba hiki nilisaidiwa na mtu fulani. Ndio hiki sasa ninachokifanya.
Kutakuwa na ufuatiliaji wowote katika utekelezaji wa?
Utakuwa na ufuatiliaji ambao mdau nilivyosema Special Tanzania ndio wamejitolea hilo. Kwanza kutoa mafunzo, lakini pili usimamizi wa karibu kuanzia ushonaji pamoja na soko. Kwa hiyo yeye maana yake ni mlezi wa hivi vikundi ambavyo vimeanza leo. Hapa itakuwa ni senta yao ya mafunzo na senta ya usimamizi wao.
Watu wengi sana wamekuwa wakipata vitu ama misaada kama hii, lakini wamekuwa sio watunzaji. Nini neno lako?
Kwenye hili tofauti kidogo, misaada inategemea unaitoa misaada gani. Mimi sijatoa misaada kwa kijiji. Nimetoa msaada wa mtu ambaye ana shida na chakula, nimempa mashine ya kumfanya apate chakula. Kwa hiyo once anaharibu msaada, maana yake naye apate chakula. Kwa hiyo nimetoa kitu, ndio maana nasema nawezesha kiuchumi. Sasa hii sio msaada tu, ni msaada wa kumwezesha mtu kiuchumi. Kwa maana yake hakiacha kutumia huo msaada, maana yake anakufa njaa. Akitaka aishi asomeshe mtoto, maana yake anatumia huo msaada wangu. Kwa hiyo nimeenda mazingira, nimetengeneza mazingira ambayo hana namna ya kuacha huo msaada uweke pembeni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.